Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darsa yetu kuhusiana na silsila ya historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na leo hii tutaangazia tabia nzuri za Waarabu kabla ya kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dada zangu katika imani, kabla ya kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Waarabu walikuwa na tabia zao njema na mbaya. Miongoni mwa tabia njema ni kama ifuatayo. Kwanza kabisa, Waarabu walikuwa na tabia ya kusema kweli, na hii ni tabia aliyokuwa nayo yani waliokuwa nayo Waarabu hata kabla ya kuja kwa dini ya Kiislamu, na ulipokuja Uislamu uliitilia nguvu. Pili, walikuwa ni na tabia ya kumkirimu mgeni, na ulipokuja Uislamu ukaitilia nguvu tabia hiyo, aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kumwamini Allah na siku ya akhera amkirimu mgeni wake. Na tabia ya tatu njema waliokuwa naye ni kutimiza ahadi, hata iwe thamani yake kubwa namna gani, mtu alikuwa hana budi kuitimiza ahadi yake, na Uislamu ukautilia nguvu mwenendo huu. Na tabia ya tano waliokuwa naye njema ni kumheshimu jirani. Tabia ya sita ilikuwa ni subra na ustahimilivu. Tabia ya sita waliokuwa nayo Waarabu kabla ya kuja kwa Uislamu ilikuwa ni ushujaa. Na tabia ya saba waliokuwa nayo Waarabu kabla ya kuja Uislamu ni kuoga wanapokuwa na janaba. Na tabia ya nane waliokuwa nayo Waarabu kabla ya kuja kwa Uislamu ni kuhiji na kufanya umra. Hizi kwa ujumla, dada zangu katika imani, ni baadhi ya tabia na mwenendo mwema waliokuwa nazo Waarabu, juu ya kuwa si wote walikuwa wakizifuata, lakini wengi wao walikuwa na tabia hizo. Ama tabia mbaya walizokuwa nazo Waarabu kabla ya Uislamu, walikuwa wakipenda kufuata matamanio kwanza kabisa ya nafsi zao bila kujali matokeo yake. Na pili, walikuwa na kufuru, yani kufuru ilienea na kuikanusha siku ya Kiyama lilikuwa ni jambo la kawaida. Walikuwa wakisema ni matumbo tu yanatoa na ardhi ina meza. Dada zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala aliwatolea hoja mbalimbali ndani ya Qur'an tukufu, na hapa tutataja mfano mmoja tu katika Suratu Qaf. Allah anasema, na wakasema makafiri, hili ni jambo la ajabu kuwa yani tutakapokufa na tutakuwa udongo, kuwa tutafufuliwa. Marejeo hayo ni ya mbali kabisa, hayawezi kuwa. Allah akawajibu katika yani Suratul Qaf aya ya 2 na ya 3, Allah akasema, kwa hakika tunajua kiasi cha kila kinachopunguzwa na ardhi na katika miili yao wakati wanapooza huko makaburini, na kwetu kiko kitabu kinachohifadhi kila kitu. Dada zangu katika imani, ama katika tabia ya tatu mbaya waliokuwa naye hawa yani Waarabu kabla Uislamu ni kuikanusha haki. Mfano wa kauli ya Amr bin Hisham, yani mfano wa kauli ya Abu Jahal huyu alipokuwa akiukanusha ujumbe wa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, tulichuana na watu wa kabila la Abdul Manaf, yani kabila la Mtume sallallahu alayhi wasallam katika heshima kama farasi wanavyochuana katika mashindano. Sasa wanatuambia katika yani kabila letu tunaye mtume anaye yani funuliwa wahi. Wallahi hatumwamini wala hatumfuati abadan, ila kama na sisi tutafunuliwa wahi kama anavyofunuliwa yeye. Hii ni moja kati ya tabia waliokuwa naye hawa yani Waarabu kabla ya kuja kwa Uislamu, na tumeona mfano wa Abu Jahali alivyomkanusha Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kadhalika Walid bin Mughira naye pia aliwahi kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walid bin Mughira alikuwa yani kadhalika ni miongoni mwa wakuu wa Waarabu makafiri. Huyu Walid bin Mughira naye pia aliwahi kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno yafuatayo: kama ni utume kweli, basi mimi ndiye ninastahiki zaidi kuliko wewe, kwa sababu mimi ni mkubwa wako kwa umri na nina mali kukupita. Dada zangu katika imani. Kadhalika Waarabu katika tabia yao walikuwa wakipenda kucheza kamari, na Allah akaiharamisha aliposema katika Surat Al-Maida aya ya 90, aya Allah akasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kutazamia kwa mishare, yani ile kupiga ramli, ni uchafu katika kazi ya shetani, basi jiepusheni navyo ili mpate kufaulu. Dada zangu katika imani, kulewa, kuua watoto wa kike wangali wachanga, eti wakihofia wasije wakaleta aibu pale watakapokuwa, kuua hata na watoto wa kiume kwa sababu pale yani kwa pale inapozidi yani umaskini na kadhalika, kutoka yani wanawake huku wakionyesha mapambo yao, yani wakipita mbele ya wanaume kwa maringo. Haya yote dada zangu katika iman yalikuwa yani ni miongoni mwa tabia mbaya waliokuwa naye yani Waarabu kabla ya kuja kwa Uislamu, na kadhalika kuweka wanawake kinyumba kiharamu pasina ndoa, kuweka bendera nyekundu nje ya nyumba za wanawake wanaouza miili yao, chuki za kikabila kadhalika. Haya yote ni mambo yaliyoenea katika mujtamaa ya Waarabu kabla ya Uislamu, chuki za kikabila na kushambuliana na kupigana vita mara kwa mara baina yao na kutekana nyara au kutekana yani mali zao na kutekana nyara. Na vita mashuhuri ni vile vile vilivyojulikana kwa jina la Dais na Ghabra vilivyopiganwa kwa muda wa miaka 40, na vita vingine vilivyodumu miaka mingi ni vita vinavyojulikana kwa jina la Harbul Fujar na Harbul Bu'ath. Hizi zote, hii ndiyo hali iliyokuwa ndani yake kabla yani iliyokuwa na Waarabu kabla ya kuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waarabu walikuwa katika ukingo wa kuporomoka. Dada zangu katika imani na dada zangu katika imani, haya ndiyo yalikuwa tabia mbaya waliokuwa naye Waarabu kabla ya kuja kwa Uislamu. Tutakomea hapo kwa leo. Shukran.